Kitu nataka nikuulize. Kuna siku kuhusu mambo ya rasta. Maana rasta, sababu wengi sana wachungaji au sababu wengi wachungaji kina mama nimeona wanasuka rasta kisha wanapanda madhabahuni, wengine rasta ndefu. Kama wewe mtumishi wa Mungu, kwa sababu zoezi hili limefanyika nyingi hapa kanisani, mmelibadilisha kubwa. Hawa kina mama wachungaji wanaopanda madhabahuni wakiwa na rasta ni sahihi?
Sio sahihi.
Sio sahihi.
Amina.
Ehe, unaweza ukawashaurije kama wewe mtumishi wa Mungu?
Mimi ninachowashauri waisome Biblia na waisome waielewe, wasisome Biblia kama gazeti. Watakapoisoma Biblia na kuichambua vizuri, kuna vitabu ambavyo Mungu mwenyewe hajaruhusu mwanamke asokote nywele zake, lakini kuna watu leo wanaenda vice versa, na ndio maana unajikuta leo kuna makanisa, kuna unaambiwa kuna epo la upako, kuna nani vya upako, lakini tukiangalia hata katika kazi ya Yesu mwenyewe alipokuwa anaifanya, Yesu hajawahi kumpaka mtu mafuta wala hawajawahi kumuuzia kitambaa. Alikuwa anawaonya wenye dhambi, alikuwa akiwakemea na amwambia nenda, umesamehewa na usitende tena dhambi. Kwa hiyo ambao unaona ni watumishi wanapanda madhabahuni, wamefunga, wanarasta, wanafuga, bado wako nje ya Yesu.
Sawa kabisa. Basi ninashukuru sana kwa maoni yako, kwa maelezo yako. Ninapenda sana mimi kukukaribisha. Kama una simu kubwa, naomba utaingia kwenye YouTube pale, kuna channel inaitwa Dira na Mtazamo, unaotufuatilie pale. Kuna mafundisho yetu mengi sana ya dini. Napenda ufuatilie. Support yako ndiyo kuisupport channel yetu. Asante sana kwa maelezo yako.
Amina, amina, na Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana.